Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Kitui pamoja na shirika la ELRP ambalo ni la kushughulikia matakwa ya watu ambao waliathirika pakubwa mwaka 2019 kwa kuvamiwa na nzige wametoa shilingi milioni 38 kwa vikundi zaidi ya 270. Kulingana na waziri wa kilimo kaunti ya Kitui Stephen Mbaya, pesa hizo zitawasaidia kununua mbuzi ili wawe wakipata maziwa na hata pesa wakiuza mbuzi au nyama.
Kwa hivyo tunaambia watu na wale hasa viongozi wa katika hizi vikundi waongoze kwa njia ya uwazi na wakuwe watu waaminifu. Wakishaongoza namna hiyo wataweza kuinua vikundi vyao. Kingine tunaohimiza vikundi zikuwe registered, watengeneze cooperatives, watengeneze SACCOs na wafanye kitu inaitwa aggregation, because mkulima atafaidika ikiwa atakuwa wamejipanga.
Mwanzo walifadhili vikundi 17, tukanunulia mbuzi 484, na saa hii tumefadhiliwa vikundi 30, 4.2 million, ambapo tutanunua mbuzi 20 na vitu vingine ambavyo vinaandamana na kuchunga mbuzi. Kwa hivyo Waita Ward imefaidika sana kupitia kwa mradi wa ELRP na tunashukuru sana.